Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba, nashukuru, nashukuru sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Umevaa kijani na njano juu mpaka chini.
Hizi ndio nguo za wenye nchi hizi.
Ehe.
Kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga.
Ndio.
Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Kwa sasa ikulu yangu ndogo sasa hivi iko Babati Manyara, sehemu moja inaitwa Galapo huko.
Ndio, tuje katika mchezo wa leo.
Ndio.
Yanga na Azam.
Yanga na Azam wala haina. Kwanza tuweze kufahamu. Kuna juzi niliambia sijeti watu walikuwa wanasema eti mara kwanza tuelimishe kile kuna wenye nchi na wananchi na nyara za serikali. Ila wenye nchi ni wachache, wananchi ni wengi. Nyara za serikali ni kwa mfano wenye nchi ni Yanga, wananchi wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wafanyakazi.
Wenye nchi Simba walisema
Ngoja, Simba ni nyara za serikali. Wewe una wageni akili ya kuambia changanya na ya kwako, usichukue kitu kama dodoki. Unaelewa bana? Kuna wenye nchi na wananchi na nyara za serikali. Ila wenye nchi ni wachache, wananchi ni wengi. Wananchi wenye nchi ni Yanga, wananchi wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wote ni wananchi. Nyara za serikali Simba, Tembo, Fisi, Karunguye, Ngamia, Punda, nyara za serikali. Ukitaka kumua Simba kwanza upate kibali kwetu sisi hapa. Kinyume na hapo jangili miaka 30 na kuhusu. Unasaidia kwenye ndoa. Hamna msamaha rais wala waziri mkuu. Na kwamba wenye nchi ni Yanga, soma hapa. Unaona hapa?
Waonyeshe.
Wenye nchi watu na mfua tangu enzi hizo. Na mfua iko wapi kwanza?
Hii mwaka gani?
Na mfua iko wapi?
Iko wapi?
Na mfua iko wapi niambieni?
Waambie.
Na mfua iko Singapore, yani Singida, tangu enzi hizo. Leo hii unaitwa CCM Liti. Hata leo madunduka juzi anasema eti Simba wenye nchi. Simba ni nyara ya serikali, msidanganywe. Ukuta na picha Simba mfukoni miaka 30 unajisaidia kwenye ndoa. Utaambie kucha umepataje? Ni babu yako alikuwa anamtoa hii. Kwa hiyo siogope.
Subiri kidogo, subiri kidogo kaka, subiri kidogo.
Sasa usigonge, ngoja kwanza.
Tuendelee.
Tuendelee.
Bwana, tuje katika mchezo wa leo.
Mchezo wa leo.
Na Azam, leo mpo na Azam, kuna Feisal Salum pale kati. Kuna Bangala, Dube.
Mkata Dube. Bangala leo atakuwa bangili. Hiyo ni moja hiyo. Halafu huyo Sopu ndio tunamuogopa Sopu. Kibada
So
lakini tulipoona ni mkali tukavuka maji tukaenda Zanzibar, tukamchukua jamaa mmoja anaitwa Ibrahimu Baka. Huyo jamaa ni hatari. Sopu siku ile tulichukua kwenye finali hapa, akaambiwa wewe Sopu, akaitwa Sopu, wewe unasumbuaga sana wenye nchi. Leo hii Sopu utakuwa supu ya pweza, na kweli akawa supu ya pweza. Tukamgonga kimoja kama cha nguruwe.
leo ngapi leo?
Leo wakijikaza, wakijichanganya miguu ya bajaji kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi, unakula gamba la juu. Ukila kini umevimbiwa ni 2 Omari au 2 bila. Unaona hiyo? Akijitutumua miguu ya tayo kwa nguzo ya uyoga, yani 2-1 tunaondoka zetu.
Simba na Singida wanataka nani wajiungane?
Mimi Simba na Singida namtaka yule malkia wangu mwenye rangi wapenda nao, nampenda yule. Yule mwenye rangi wapenda nao yule, nampenda sana ise. Yule nataka nikutane naye kwa sababu Simba, mara nyingi naambia, mara nyingi Simba mbele ya Yanga ni sawa sawa na mbwa mbele ya chatu. Anajipeleka mwenyewe, chatu anamwangalia kuna mbwa amejisaidia aje aliko piga mkia vunja vunja mpaka mlenda anammeza.
Waliwafunga ngini 2-2 msimu uliopita.
Na msimu uliopita, yes, tulia. Nabi alikuwa ni profesa. Akasema unajua sasa hivi ukicheza wale Waarabu nani Rivers wanatuangalia. Ndio.
Ndio.
Hata Nabi akasema, akajiuliza, unajua kucheza hapa ule mziki wa jamaa tatusoma. Akasema akafikiri, kwani leo ukifunga hivi hapa na Simba watakuwa pale juu. Akajiuliza akapata jibu. Akasema kumbe hata kama nitafungwa leo na Simba ni sawa sawa na mashine ya kusaga, inanguruma kutwa nzima lakini haisogei. Ametupiga mbili, ameenda wapi? Hana kombe, hata kikombe cha kahawa. Tumekwenda zetu. Tuna yani ni profesa kwa ajili ya Nigeria. Tungekuwa Onana atakuwa banana.
Wanamzaji anaitwa Onana kule.
Onana atakuwa banana, tunachana tu.
Onana.
Onana kuna beki pale achekagi. Gift Fred hacheki yule. Utafikia mbona kinyesi. Hachekagi yule. Gift Fred. Hapo kuna DJ lakini sio mwanamuziki. Ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Wewe achana.
Kumbe Dickson Job ni kama Sergio Ramos.
Sergio Ramos Hapa katika kuna BN wakati wa Mnyeto. Ni shida. Saba pale kuna Mbappe wa Tanzania. Max Nzengeli. Kuhusu meno, sikiza kuhusu meno. Hii kuna jamaa seti ni pengo na waelimisha. Elimu ni bure. Hii wazigua wa Mkalamo Station Pangani Tanga wanaita international opening. Mapengo yanakaa huko. International opening.
Kwa hiyo sio pengo hilo.
Yani sio pengo, yani OPENING International opening. Mapengo yanakaa huko baba.
Bwana tutakutafuta baadaye.
Elimu ni bure. Yes, hamna shida.
Shukrani.
Usiogope. Haya ndio nchi.